Wamepotea.
Ni kazi yetu,
Kuwatafuta.
ni kazi yetu.
Kuwatafuta.
Mbio, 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 mbio.
Tutangazeni.
Mbio, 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 mbio.
Tutangazeni.
Tutangazeni.
Injili ya Bwana.
Tutangazeni.
Injili ya Bwana.
Mbio, wamama wengi.
Wamepotea.
Wamama wengi.
Wamepotea.
Ni kazi yetu.
Kuwatafuta.
Ni kazi yetu.
Kuwatafuta.
Mbio, wazee wengi.
Wamepotea.
Wazee wengi.
Wamepotea.
Ni kazi yetu.
Kuwatafuta.
Ni kazi yetu.
Kuwatafuta.
Mbio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu ni watoto wa ACK kwa Punda, na sisi kama walimu tuna ombi moja, tupatie mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Naona siku hizi wamama wengine wamechukua nafasi ya kuchukua kiti za watu wakubwa kanisani, wanaketi na watoto wao, hawaamini walimu. Hiyo inaonyesha hamuamini walimu. Kwa hivyo kama mtoto anatembea na anaenda shule, tafadhali tuachie huyu mtoto akae na sisi pale nyuma. Hata akikaa pale nyuma kuna kitu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata akikaa pale nyuma kama hakuwa Sunday school amechelewa, kuna kitu atapata. Lakini ukikaa naye hapo hautaweza kukaa naye na hakuna kitu atasikia. Kwa hivyo nimeomba sana wazazi tutii hiyo maneno, kwa sababu kuna wengine wageni wanaingia wanakosa nafasi, watoto wamekaa pale. Na mimi saa ingine naogopa kuja kuchukua mtoto wako umemketisha kwa kiti kurudisha nyuma. Kwa hivyo tupendane kama vile neno letu tunasema, na tufanye kazi pamoja kwa kuinua kanisa letu la Kwa Punda. Bwana Yesu asifiwe. Wamama oe, watoto oe, watoto Bwana asifiwe. Wamama Bwana asifiwe. Haya, niguo pale.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Exodus 14:14. It says, "The Lord is faithful, only little be still." Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Genesis chapter 20 verse 3. It says, "Do not worship another god but me." Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of John 11:35. It says, "Jesus wept."
Praise the Lord. Praise the Lord once more. I have a memory verse from the book of John chapter 1 verse 1. It says, "In the beginning was the Word, and the Word was God." Praise God. Praise God once more. First Peter chapter 4 verse 9. It says, "Show hospitality to one another without grumble."
Bwana Yesu asifiwe. Haya, tunaimba nyimbo yetu. Tulikuwa tunataka tuimbe nyimbo gani? 1, 2, 3. Makofi.
Tuombe.
Kama kuna watoto huko, walete. Naona mtoto hapo nyuma.
Tuombe. Mungu wangu na Baba yetu uliye juu mbinguni, waseme ya kwamba watoto ni baraka kutoka kwako, na tunaamini ni kwa kweli ni baraka kutoka kwako. Tunakushukuru kwa watoto hawa wa kanisa hili la Kwa Punda ambao mfalme wa amani umewapea nguvu, umewapea uhai na ukawapea afya ya mwili, wakakuja katika nyumba lako ili mfalme wa amani waweze kupata mafunzo mema, ni kwa sababu ya kuinua injili lako mfalme wa amani. Tunakushukuru kwa ukuu wako na utakatifu wako. Umewalinda katika wiki yote mfalme wa amani, umekuwa mkimbilizi wao, umekuwa mtetezi wao, hata wakati wa dhiki umekuwa mtetezi wao. Ni asante mfalme uishie mbinguni, na sasa tunawakabili mikononi mwako, uzidi kuwalinda katika elimu yao, uzidi kuwalinda katika mapito yao, uzidi kuwalinda katika boma zao, ukiwaondolea kila hatari zote katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani. Na Baba, zaidi ya yote uweze kuwafunika na damu ya mwanao Yesu Kristo ambayo iliyomwagika pale msalabani kwa dhambi zetu. Baba, zidi kuwaonyesha njia ya kweli ambao watoto hawa watakaopitia, na mwisho mfalme wa amani utukufu ukaonekane katika kanisa hili, maana ni kukupitia watoto mfalme unasema ya kwamba ufalme ni wako mfalme wa amani, na ufalme wako ni watoto wadogo. Baba, bariki watoto hao watokapo na waingiapo, wakaone baraka zako katika masomo yao, wanapoomba mfalme wa amani ukawajibu maombi yao. Na sasa mfalme wa amani, hata wazazi wao endelea kuwapea nguvu na kuwakuwakumbusha ya kwamba kila Jumapili watayarisha watoto wao na kuwaachilia mapema ili wakuje kukusifu na kukuabudu mfalme wa amani, maana hakuna aliye ni kama wewe. Pokea utukufu wetu ukiwa kitini chako cha enzi, na ni kwa Kristo Yesu tunaomba na hata na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda katika utaratibu huu. Wamama waje, kisha wafuate na wababa, alafu tukutendereza, alafu mwisho praise and worship. Wale wanayefuata kusikia amemaliza, unamfuata, maana hatutarudia. Wamama, wababa, kutendereza, praise and worship.
Unabingirika hivi.
Wakina mama.
Tafuteni Bwana.
Yesu kwako nina.
Nitakufa ukikata wokovu nisongezea
Mimi
Nina dhambi na sifai, damu yako natumai, na jahidi ukatai, vivi hivi ni kwa
Nitakufa Daima hivyo nasema karibu rafiki kwa Yesu. Yesu anakuita ili tukaribie kwa Yesu kwa imani. Karibu rafiki kwa Yesu uokolewe. Yeye alimaliza yote msalabani. Njia iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalme wake. Njia iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalme wake. Ewe ndugu, unasemaje? Yesu akuita, usiwe na moyo mgumu kumpokea. Njia iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalme wake. Njia iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalme wake. Raha za dunia ni nyingi, ujihadhari, usikubali kuzifuata, mfuate Bwana. Njia iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalme wake. Njia iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, Maisha ya kweli, nawe utauona ufalme wake. Baba, tujaze pendo lako la injili yako, iwe vijana tu tayari kuitangaza. Njia iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalme wake. Njia iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalme wake.
Tupate kusimama.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Damu yake Yesu Kalvari, haleluya, imekusafisha dhambi. Haleluya. Mateso yake Yesu Kalvari, haleluya, imekuokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Yesu Kalvari, haleluya, imekuokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Mateso yake Yesu Kalvari, haleluya, imekuokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Yeye, haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umekuokoa dhambi. Yeye, haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Hakika Mwenyezi Mungu, mambo ni sawasawa tukiwa ndani yako. Tunakushukuru, tunakuabudu, tunaliinua jina lako asubuhi njema ya leo. Wewe ambaye una utukufu, umejaa neema tele.
Baba wa mbinguni, ukapate kuwa mwenyeji wa ibada hii ya siku ya leo. Tunaomba Bwana uwepo wako uwe pamoja nasi mahali hapa, kwamba Mungu ukapate kujidhihirisha mwenyewe katika ibada hii. Mungu ukakutane na haja za watu wako, kwamba kila mmoja aliyepata nafasi kuingia katika ibada ya leo, wacha Mungu kakutane na mahitaji ya moyo wake. Kuna wale walio wagonjwa, e mfalme wa amani, walio na mahangaiko kwa ajili ya kutafuta ajira, na kila mmoja anapitia vita namna mbalimbali. Ulituahidi kwamba vita si vyetu bali ni vyako mwana wa Adamu. Hivyo simama mwenyewe mfalme wa amani, ukapate kupigana na vita za watu wako. Tuma jeshi lako la mbinguni mfalme, ikapate kukutana Jehova na watu wako, ukiwalinda na kuwahifadhi na kuwaokoa katika mitego ya yule mwovu shetani. Nira zote Mungu zilizoinuliwa kinyume na maisha ya watu wako Bwana, tunazikataa asubuhi njema ya leo, tunazisambaratisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunaomba neema yako ijae zaidi ndani ya maisha ya watu wako. Tamalaki sasa Mungu katika ibada hii, kuanzia sasa hadi tamati, uwepo wako Bwana usitupungukie. Ikiwa kuna roho yote Bwana imesimama kinyume na ibada ya leo, Mungu wa mbinguni, mfalme wa amani, tunaenda kinyume na hiyo roho, tunaisambaratisha mara 770 kwa uweza na hata na mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tukuka mwana wa damu, maana unastahili sifa tele. Kuanzia sasa hadi tamati, jidhihirishe na ukitenda mema kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana asifiwe. Basi ukitaka zaidi ya hayo, kuja mapema kabla ya saa 4. Kuna kipindi kizuri kabisa wanakuwa kisifu Bwana. Utasikia zaidi ya hiyo. Kuja mapema Jumapili ijayo.